Karibu baba, karibu hapa Tabata. Karibu baba, karibu askofu wetu. Karibu hapa Tabata. Karibu baba, karibu askofu wetu. Karibu baba, karibu hapa Tabata. Karibu baba, karibu askofu wetu. Karibu baba, karibu hapa Tabata. Nyumbani Tabata.
Haya watoto, asanteni sana. Baadaye mjiandae kwa maswali, yako maswali mengi sana. Mtu akishindwa hamna kipaimara. Ah, msiogope, maswali marahisi tu, msiogope kabisa. Sawa? Mtapata kipaimara, msiogope. Haya jamani.
Karibu baba, karibu askofu wetu. Karibu baba, karibu hapa Tabata. Askofu wetu. Karibu baba, karibu hapa Tabata. Karibu baba, karibu askofu wetu. Karibu baba, karibu hapa Tabata.
Haya watoto, asanteni sana. Baadaye mjiandae kwa maswali, yako maswali mengi sana. Mtu akishindwa hamna kipaimara. Ah, msiogope, maswali marahisi tu, msiogope kabisa. Sawa? Mtapata kipaimara, msiogope. Haya jamani.
Karibu baba, karibu askofu wetu. Karibu baba, karibu hapa Tabata. Karibu baba, karibu askofu wetu. Karibu baba, karibu.
Hiki cha ubatizo
Sasa turudi kwa watoto wetu ambao leo hii wataimarishwa kwa sakramenti ya kipaimara. Tunawashukuru wazazi ambao wamewalea hao watoto tangu walivyowapeleka watoto kwa padri wabatizwe, pia wakawahimiza watoto wao kwenda kwenye mafundisho ya komunio ya kwanza, kupata komunio ya kwanza, wakawahimiza watoto nenda tupate katekesi kwa ajili ya kipaimara, na leo hii wanapata kipaimara. Tunawashukuru wazazi ambao wamekuwa makini, kwa sababu kuna wazazi wengine ambao sio makini. Kwa hiyo unakuta mtoto anaenda mpaka hata sekondari hata chuo hajapata kipaimara. Kwa sababu nini? Mzazi alizembea, hakufanya nini? Hakuwa makini kwa mtoto wake. Kwa hiyo tunawashukuru wazazi. Pia kuna hao wasimamizi wenu ambao wanawasimamia, si wako watu kule nyuma, wasimamizi, msimameni ni wao ni wasimamizi wa hao watoto. Na mtoto umwangalie kwa makini kabisa yule ambaye leo hii anakuwekea mkono, yule ambaye ni msimamizi wako, umwangalie kwa makini kabisa kabisa, ujue ni nani, kama ulikuwa hujui vizuri. Basi kuna wasimamizi wenu hapa. Wasimamizi, masharti ya kuwa msimamizi, uwe Mkatoliki ambaye ameshapata sakramenti zile tatu za kumwingiza mtu kwenye Ukristo, Ubatizo, kipaimara na Ekaristi. Haya, huu umeteuliwa na wazazi wa mtoto. Haya, uwe hauna kosa, yaani huna adhabu katika kanisa. Sababu ukiwa na adhabu katika kanisa ina maana kwamba hupokee sakramenti, na kama una adhabu ina maana kwamba maisha yako hayakuwa mazuri, ndio maana umepewa adhabu. Sasa kama maisha yako sio mazuri, utamsaidiaje mtoto kuishi vizuri maisha ya kiimani? Haya, miaka 16 na kuendelea, uwe na miaka 16 na kuendelea. Na mwisho usiwe mzazi. Natumaini hakuna ambaye ni mzazi wa mtoto ambaye anapata kipaimara. Natumaini. Na nikiwauliza swali, kazi ya msimamizi ni nini? Pengine wengi watakuja watasema kwamba mimi nimeomba tu basi, nimekuja kanisani hapa, itakapofikia wakati mtoto anapata kipaimara, naenda pale naweka mkono wangu wa kulia juu ya bega lake, basi ndio kazi yangu. Na inawezekana huyu hao wazazi ni watu wazuri, labda baadaye atanialika nyumbani kwao, nikapata moja baridi moja moto, na baada ya hapo napotea moja kwa moja. Inawezekana kuna watu wana mawazo namna hiyo, kwamba ngoja nikubali jukumu hilo kwa sababu najua baadaye napata soda kitu namna hiyo, alafu jukumu langu linaisha. Wapendwa wasimamizi, jukumu la msimamizi sio hilo, sio hilo tu kwamba mtu weke mkono hapa mambo yanaishiria hapo. Msimamizi ana jukumu la kusaidiana na wazazi wa mtoto. Huyu ni mtoto wako wa kiroho, huyu ni mtoto wako wa kiroho. Kwa hiyo una jukumu la kusaidiana na wazazi wake ili mtoto huyu aendelee kukua vizuri kiimani. Ndio jukumu la msimamizi. Si kama kitu hicho mkijua, si kama kitu hicho mkijua. Halafu kuna wasimamizi ambao wa kipaimara ambao walikuwa pia wasimamizi wa ubatizo. Ninyi wasimamizi, kama kusimamia huyu mtoto wakati wa ubatizo, nyosha mkono juu. Wako wengi safi kabisa. Na inakuwa ni jambo jema, asanteni. Inakuwa ni jambo jema kwa sababu jukumu alilolianza anaendelea nalo. Jukumu alilolianza anaendelea nalo. Kwa hiyo pale ambapo inawezekana yule aliyemsimamia mtoto wakati wa ubatizo aendelee kuwa msimamizi wa kipaimara kama bado ni Mkristo safi. Sababu kuna mwingine anaweza kuta kwamba ameshaiacha imani Katoliki, kuna mwingine kwamba hata sababu ni Katoliki anaishi ovyo ovyo, au kuna mwingine labda aishafariki, kwa hiyo inabidi mzazi atafute msimamizi mwingine. Kwa hiyo ninaombeni wasimamizi, tujitahidi kuwasaidia hawa watoto. Halafu pia uwe na mahusiano na mtoto wako huyu, uwe na mahusiano naye, kumjulia hali mara kwa mara anaendeleaje. Na ninyi watoto pia mjitahidi kuwakumbuka wasimamizi wenu kila wakati. Kama unakaa karibu na nyumbani au wapi huko, unaomba wazazi wako, naomba nikamsalimie msimamizi wangu wa kipaimara au msimamizi wangu wa ubatizo. Unakwenda si mzazi wako wa kiroho huyo. Kwa hiyo kuwe na mahusiano hayo ya kiroho. Kitu hiki watu wengi hawajui. Na hata zamani wazazi walikuwa makini kabisa. Siku kama hii ya leo, kabla ya siku ya leo, anamwambia mtoto, nenda kwa msimamizi wako kamwambie baba, tarehe 19 mwezi wa 10 unapata kipaimara. Na mtoto anakwenda kwa msimamizi wake tu, na msimamizi anafurahi kuona mtoto wake anapiga hatua ya kiroho mbele. Kwa hiyo wasimamizi, naombeni sana, msiwatelekeze hawa watoto, mwasaidie waendelee kukua vizuri kiimani. Asanteni, nisiwachoshe, naomba mketi ninyi wasimamizi. Kwa hiyo ninyi watoto, ni nzuri kama ni mtoto ambaye aliyelelewa vizuri, mtoto ambaye tunasema kwa mara nyingi nasema mtoto ni malezi. Huyo ni mtoto ambaye kwa kweli unaonekana kwamba una malezi mazuri. Unakuwa mtoto ambaye ni mzuri, kuna mambo fulani ambayo tunayangalia. Kwa mfano, anayesali anayemwomba Mungu, na ni mtoto ambaye kila wakati anamshukuru Mungu. Wewe mtoto, hata watu wazima mlioko hapa, kwa mfano leo ningekuuliza leo ulipoamka, ulipozinduka usingizini namna hii, kitu cha kwanza ulichofanya ni kitu gani? Ulipotoka usingizini umekucha, ulichofanya kitu gani? Ningeuliza. Wengi hapa wanasema kwamba nilichomoka kitandani mara moja nikaenda kujiandaa, nikaanza kuoga au kitu gani na nini na nini. Lakini kuna kitu muhimu atakifanya, hajamshukuru Mungu kwamba umeamka salama, wala hajamwomba Mungu ambariki amlinde siku inayoanza. Ni kwa sababu unapolala, kwani wangapi ambao wanaunganisha huko? Kuna watu ambao wanalala wanaunganisha huko huko. Hebu umeshawahi kujiuliza wakati ambapo umelala, wakati umelala na hukuota ndoto, hujaota ndoto, yaani umeenda kitandani na wala siku hujaota ndoto, kuna tofauti gani na mtu? Kuna tofauti gani na mtu ambaye amekufa? Kuna tofauti gani na mtu ambaye amekufa? Wakati ambapo umeenda kulala wala hujaota ndoto, hakuna tofauti na mtu ambaye amekufa, kwa sababu yaani hakuna chochote pale. Sasa lakini umeamka, kwa nini usimshukuru Mungu? Kwa hiyo watoto, unapoamka asubuhi, kabla hujatoka kitandani, muombe Mungu, mshukuru Mungu kwamba umeamka salama, na muombe Mungu baraka kwa siku ambayo inayoanza, kwa sababu zipo hatari nyingi. Unaweza kuwa unatembea barabarani namna hii, gari inaacha gari inaacha njia inakuponda, unapita hivi tu, si tawi la mti linakwamika huko linakuangukia, au inapiga radi inakumaliza. Kwa nini usimwombe Mungu akulinde? Kwa hiyo watoto, naombeni sana, unapoamka mshukuru Mungu na muombe baraka. Pili, uwe mtoto ambaye mwenye shukrani. Unapopewa kitu na yoyote yule, mshukuru, mwambie asante. Neno asante halina gharama yoyote, mwambie asante. Kuna wengine wakipewa kitu wanafunga midomo tu, wala semi asante. Ukifunga mdomo, aliyekupa hicho kitu siku nyingine hakupi tena. Anasema hili ni toto, wala asemi huyu mtoto, anasema hili ni toto, halina shukrani. Haya, kitu kingine watoto, muwe na watu ambao wana heshima. Kuwa mtoto mwenye heshima. Unapokutana na mtu unamsalimia, shikamoo kaka, shikamoo dada, shikamoo baba, shikamoo mama, shikamoo mwalimu, tumsifu Yesu Kristo baba, tumsifu Yesu Kristo. Usimpite mtu hivi tu kama gari bovu, unasalimia. Sawa watoto? Sawa. Ndio namna ya kuonyesha kwamba ni mtu ambaye mwenye heshima. Unasalimia walio wakubwa. Haya, kingine, watoto wapendwa, mwe ni watoto ambao wenye kutumia, tumieni miguu yenu, tumieni mikono yenu na macho yenu kufanya kazi, kujibidisha. Usikae kama nini, kama doli. Kuna watoto wengine katika familia wanakaa kama madoli madoli hivi tu. Unajua doli ni kitu ambalo halina akili, limekaa tu hivi tu, ni sura ya mtu, limekaa tu hapo tu. Usikae kama doli, ufanye shughuli, ujibidishe. Umri kama huu wa kwako ambapo unapata kipaimara sio umri ambao wa kufanyiwa kila kitu, kwa sababu eti tu kuna yule ambaye tunamuita house girl akufulie nguo. Hivi wewe mtu miaka sijui darasa la ngapi, sijui darasa la 5, si la 6 au si la 7, eti kitu kama soksi bado unafuliwa. Kama ulikuwa unafuliwa soksi zako, kuanzia leo usifuliwe soksi, wewe tumia fua mwenyewe, sawa? Ndio, tumieni mikono yenu mfanye kazi, usikae kama doli. Usikubali kudekezwa. Ukimwona mzazi wako anakudekeza, mwambie kwamba mama, hunitakii mema, kwa sababu huko baadaye utakaa na mama yako milele. Kuna siku utaolewa au siku utaoa. Sasa Kama hujazoea kujibidisha, itakuwa ni mbaya, kwa sababu kuna hata mabinti wengine wanaolewa hajui kupika hata uji. Binti ameolewa hajui kupika hata uji, kwa sababu nyumbani alikuwa anaishi kama jidoli tu, anafanyiwa kila kitu. Tusikubali kuwa madoli, tuwe watu ambao tunawajibika. Tujibidishe, tufanye kazi popote pale ambapo utakapokuwepo, uwe ni mtoto ambaye anajibidisha. Usikubali kukaa hivi hivi tu, hapana. Halafu kingine, labda swali, kama uliwahi kuokota kitu, nyosha mkono juu. Kama uliwahi kuokota kitu chochote kile, nyosha mkono juu. Leo watoto huwa wana bahati ya kuokota vitu. Haya, shusha mkono chini. Haya, hicho ulichokiokota ukakitumia, nyosha mkono juu. Ulichokiokota ukakitumia, nyosha mkono juu. Haya, watoto kawaida ni wanyofu, shusheni mikono chini. Si mliokota fedha, si mliokota kalamu au daftari, kitu gani mlichookota na mkakitumia, sijajua kitu gani siulizi hapa. Sasa ulichookota ina maana kwamba kuna aliyekipoteza na anakihitaji. Kuna aliyekipoteza na anakihitaji. Kwa hiyo ulizia, kama ni shuleni, peleka kwa mwalimu, mwalimu, nimeokota hii kalamu, nimeokota hii na hii na hii. Kama ni maeneo ya kanisani hapa, mpatie padre, katekista au sista, nimeokota hiki, baadaye watatangaza. Lakini msitumie. Ni tabia mbaya ambayo tunayo kwa Tanzania, kwamba tukiokota kitu tunafikiri kwamba ni baraka kutoka kwa Mungu. Fikiria mtu ameokota, labda kuna mtu alikuwa na pochi yake imedondoka kwa bahati mbaya, ndani kuna simu, kuna fedha, kuna kadi sijui ya nani, kuna bima ya afya, kuna kitambulisho cha utaifa, kuna sijui nini, simu, fedha, yote vimo kwenye hiyo pochi na anavihitaji. Alafu uliokota unapiga magoti, unamwambia Mungu asante sana kwa kunishushia baraka. Wapo watu wa namna hiyo, anaona kwamba Mwenyezi Mungu amemshushia baraka. Kwa hiyo ile koti anachukua, kwa sababu vile vitambulisho havihitaji, anatupa. Mwenyezi Mungu ashushi baraka kwa namna ile. Ni tabia mbaya ambayo tumekuwa nayo Watanzania, kwamba ukiokota kitu unaona kwamba ni mali yako. Hapana, hapana. Ulizia, ulizia, au peleka simu ambayo unajua kwamba huyu aliyepoteza atakipata. Kwa wenzetu nchi ambazo zimeendelea wanazo ofisi maalum za kuweka hivi vitu. Kwa hiyo mtu akiokota kitu moja kwa moja anapeleka kwenye ofisi ile, na aliyepoteza anaenda kwenye ofisi ile karibu, anatoa maelezo na anakuta kila kitu kiko vile vile, hakuna hata sehemu iliyochukuliwa huko. Sasa sisi tunatumia hata kwenye daladala huko, maana mtu anapanda kwenye daladala huko, mtu anatoa labda pesa yake kwenye suruali, noti na nini, alafu noti moja inadondoka chini, abiria ambaye yuko pembeni pale anafanya nini? Anaweka mguu pale, anaifunika ile noti, na baadaye ataichukua kwa muda ambao anajua kwamba inafaa. Ndivyo ambavyo tumezoea. Hili ni chukizo kwa Mungu, ni chukizo kwa Mungu kabisa. Na tunaona pia hata unapotokea ajali sio fulani, watu wanakimbilia kwenye ile ajali. Wanaokimbilia kwenye ile ajali wanataka kitu gani? Si kwamba wanaenda kuokoa wale majeruhi, kuwasaidia, bali kuwapora. Wanaenda wanachukua simu zao, wanachukua kila kitu, wanaishiria nani huko kwenye vichaka. Hii ni chukizo kubwa sana kwa Mungu. Tusiwe na tabia namna hii kwamba unaokota kitu unaona kwamba ni mali yako. Hapana. Sasa nasema haya kwa sababu ninyi watoto bado mnaweza mkapokea kitu, wala mmeshakuwa wazee, wanasema samaki mkunje angali mbichi. Sasa akishazeeka ukimkunja ni ngumu, kwa sababu akunjiki, ukikunja anapakata anapasuka. Lakini pia hata kama ni mtu mzee ushakuwa na tabia namna hiyo, unasema kwamba sasa na niache. Wakati fulani niliwahi kusikia Kenya huko, binti wa miaka wa kidato cha kwanza aliokota furushi kubwa kabisa la fedha. Niliwahi kusikia cha namna hiyo. Baadaye tena niliona familia maskini kabisa kabisa.
Baadaye alienda wapi? Alienda polisi, akapeleka ile furushi la fedha kule, na wale polisi walimwangalia wakampenda, sema si kawaida, wakampa na zawadi, wakampa na zawadi. Hivi wewe uliokuwa unanisikiliza, ingekuwa ni wewe ingekuwaje? Na umetoka familia maskini, singepeleka nyumbani kwa wazazi eti? Aha, naona sasa. Sasa huko Kenya, yule mtoto, baba mzazi wa yule mtoto aliposikia habari za yule mtoto wake kwamba ameokota furushi la fedha akapeleka polisi, baba yake alikasirika sana, alisikitika sana, akasema kwamba kumbe nimezaa tahira. Yaani anajua sisi ni maskini, hiyo hela ingekuletea tungeondokana na maskini, maskini ingekuwa ni historia. Lakini yule mtoto alifanya kile ambacho alipaswa kufanya. Tuige mfano wa huyo mtoto kwamba aliona sita kwake akapeleka mali kunakostahili. Kwa hiyo watoto wapendwa, hata watu wazima mlioko hapa wanamsikiliza, tabia hii ambayo tulionayo kwamba ukiokota kitu kwamba ni mali yako, sio mali yako hata kidogo, sio mali yako hata kidogo. Na kama ulishafanya hivyo, basi jutia mbele ya Mungu na kumwomba Mungu msamaha, na tena ukaungame, ukaungame kwamba siliwahi kufanya hivyo.
Msaada wetu katika jina la Bwana. Bwana awe nanyi. Baba Mwenyezi, tunakuomba ushushe baraka yako vyeti hivi watakaopewa hao walioimarishwa. Naomba wakumbuke daima kwamba wao ni askari hodari wa Yesu Kristo. Tunaomba hayo yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Douglas Michael Baptista, Isaac Martin, Daudi Karim, Daudi Karim, John Ibrahim, Daniel Fortunatus, Jackson Edward, Isaac Lugano, Gilbert Raymond, Marcus Jacob, Stefano Charles, Stephen Eli, Giovanni, Ibrahim Benedicto, Adamson Yamani, Alex Pasiano, Anderson Yamani, Andrea Morgan, Stanislaus Joseph, Aubrey Alphonse, James Julius, Innocent William, Aleni Alfredi, Samson Renfredi, Valen Soka, Brian James, Gilbert Yuda, Brian Bulusan, Gavin John, Dennis Juvenal, Noel William, Annie Priscilla Juma, Jessica Deacon, Claudia Inyasi, Jacqueline Thomas, Jacqueline Yohana, Justa Cleophas, Monica John, Clara Gervas, Maria Lucas, Krista Salvatore, Yasinta Peter, Amy Juma, Claudia Emmanuel, Rachel Thomas, Juliana James, Clara Castro, Gladness Adriani, Neema Stefano, Janet Baraba, Rontina Mateo, Mesri, Christina Mdoe, Alice Evodius, Catherine Daniel, Sofia Nolasco, Winifrida, Esther Richard, Maria Winfredi, Crispin, Maria Crispin, Floriana Atanas, Jacqueline Samuel, Faustina Musa, Blessing James, Honorata Daniel, Gloria Silveri, Eva Severin, Rebecca Onesmo, Winfrida Arkach, Mary Patrick, Jocelyn Islani, Alice Vincent, Cecilia James, Angela Cosmas, Nancy Ignas, Esther Constantinus, Amy Adolf, Crescencia Bonaventure, Epifania Crispus, Catherine Yusufu, Mary Gracious Kento, Karen James, Monica Makinga, Daniela Petro, Margaret Steven, Melissa Sadiki, Veronica Rafael, Pendo Maneno, Eva Shabani.
Naomba tusimame. Tunatambua kwamba leo ni Dominika ya Misioni. Kama tulivyotaja, basi ni siku ambapo kila Mkristo anaangalia Ukristo wake umetokana na nini, anafanya nini kwake na kwa mtu mwingine. Ni wakati wa mchango wa pili kwa ajili ya kueneza dini, fanya dini, imani ile ambayo tumesikia katika yale masomo tumesema siku ya leo iweze kuwafikia walengwa. Naomba wimbo uanze sasa. Tuketi wakati wimbo unaendelea. Fanya la haula katika mchango wa pili kwa sababu hiyo.
Nisimame pale tuende kazi.
Hapo ndio nyinyi watoto mnafuata nyuma yetu na kupiga picha pale mbele, tusikilizane wala msipige kelele. Mahala pale tukimaliza hapo, basi ndio unaanza.